Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ndugu zangu mnaonisikiliza, leo tutakuwa twajiuliza Ramadhani yataka nini kwetu sisi? Tujipambe na mambo gani katika Ramadhani? Ujipambe na mambo gani katika Ramadhani? Alhamdulillah, mambo yanaitekana kwa Muislamu kujipamba nayo katika mwezi huu wa Ramadhani, kwanza ni al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas. Ikhlasi ni kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika ibada hii ya saum. Ufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa ibadatu saum haina ria, lakini kila utakapokuwa umeutakasa moyo wako, umeusafisha moyo wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi ibada kama ile huzidi kupata fadhila, huzidi kupokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzidi kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na athari yake, matokeo yake, natija yake yaonekana haraka katika moyo wa yule anayefanya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Wama umiru, hawakuamrishwa kufanya jambo lolote wanalolifanya, illa liya'budullah, ila wameamrishwa mambo yao, majukumu yao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina, ili hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu, lahuddin, kwake yeye dini. Maana yake ufanye ibada kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye hikma wanasema idha saida al-ikhlas nazala at-tawfiq. Zamani ikhlas ikipatikana, ukifanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nazala tawfiq, basi hapo hapo tawfiki nayo itafanya nini? Itashuka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika aya za mwisho katika surati Al-Kahfi, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote ambaye kwamba yarju, anatarajia liqaa rabbih, kukutana na Mola wake, ufanye ibada, ufunge mwezi wa Ramadhani ili hali ya kwamba unaamini kuna wakati nitasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikitarajia Mwenyezi Mungu anilipe. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, basi mtu yoyote ambaye akitarajia kwamba atakutana na Mola wake, ili amlipe yale mazuri na mema aliyofanya, basi falyamal amalan salihan, afanye amali ambazo ni mzuri. Uzuri uliokusudiwa hapa maana yake kwa ikhlasi, fanye la amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yushrik, wala simshirikishe, biibadati rabbihi, kwa ibada ya Mola wake, ahadan, mtu yoyote. Asijitendekeze kabisa kufanya shirki wakati ambao kwamba yuko katika ibada, kwani yawezekana kwa mtu anafanya ibada na katika ibada kama ile anamshirikisha na mwingine ndani yake. Naam, ukisikia masala ya ria, ria ni mtu wafanya matendo mazuri lakini ameongeza na kutaka kuonekana, ameongeza na kutaka kusikika, ameongeza na kutaka kutajika. Kwa hivyo katika saumu wewe nuilia nawaitu sauma lillahi taala mukhlisan lahu ddin, nimetiania kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hali ya kwamba nimemtakasia yeye, hii ni ibada yangu ya somo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza ya kwamba kuna watu aina tatu siku ya Kiyama. Watu kama hao watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na ili hali ya kuwa wanatarajia kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili hali ya kuwa wanatarajia watakuwa katika watu walioko safu ya mbele mbele, lakini mambo yatabadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema mtu wa kwanza ni al-alim, ni mwanachuoni. Mwanachuoni ambaye kwamba yeye amefanya kazi ya kusomesha, amesomesha, ametoa mawaidha, ametoa darsa, lakini lengo lake kubwa ilikuwa ni asifiwe kwamba mashallah, shekhe hodari, shekhe yule akitoa mawaidha bana huwezi kulala, shekhe yule bana akikusomesha utajua kusoma, na yeye baadaye hufuatilia, umesikizaje darsa yangu ya leo, umesikizaje mawaidha yangu ya leo, umeonaje ibada yangu ya darsa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampokea yule mja wake. Yule mja akiwa na furaha amwambia, ya Rabbi, nimekuja ili nipate malipo yangu ya kusomesha, ya kutoa ilmu, ya kutoa darsa, ya kutoa nasaha, ya kutoa mawaidha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataambia, la, ushapewa, ushalipwa. Ya Rabbi, mimi sijalipwa. Umelipwa mja wangu. Ya Rabbi, sijalipwa, ndio mimi nimekuja kwako wewe. Atamwambia, naam, yale yote uliyofanya katika kueneza ilmu, katika kutoa darsa, lengo lako ulikuwa utajwe kwamba wewe hodari, na hilo ushafanyiwa duniani. Watu walikuwa wakikusifu kwa kazi yako mzuri na mawaidha yako mazuri. Kwa hivyo walipokusifu mimi nilijitenga, mimi aghna shurakai ani shirki, mimi najiepusha, najitosheleza na watu ambao wanapenda kunishirikisha katika amali zao. Faman ashraka bi ghairi taraktuhu wa amala, mwenye kunishirikisha mimi na mtu mwingine katika matendo aliyofanya nitaachana naye, apate kwa yule ambaye kwamba alitarajia msifu. Kwa hivyo hakuna ikhlasi wakati ukitoa darsa, wakati ukielimisha, na filhali watafuta kusifiwa na watu, wataka kutajwa na watu, itakuwa amali yako haina ikhlas.
Mwingine ni tajiri, tajiri ambaye kwamba alitoa mali yake akagawanya, akasaidia, kajenga misikiti, kajenga madaris, kasaidia masakini, akasaidia wajane, kasaidia mayatima, lakini huku afuatilia, je, watu wamjua huyo aliyojenga msikiti nani? Waambieni kwamba ni fulani ndo ameujenga msikiti. Watu wamjua yule ambaye kwamba njenga madrasa nani? Wapeni habari kwamba ni mimi ndo niliojenga bana. Na wengine waambia bana, ule msikiti ambao kwamba uko pale barabarani unapokwenda Mtwapa, waujua ule msikiti? Nimeshauona, mashallah ni mzuri. Wajua aliojenga nani? Ah, sijui. Basi ni mimi ndo niliojenga ule msikiti. Tayari imekuwa ni ria. Bana, familia fulani ambao kwamba walikuwa na shida na tabu, naam, familia ile wajua nani ambao anawasaidia? Ah, mimi sijui. Basi ni mimi ndo nawasaidia bana. Kila mwezi nawapelekea ration ya shilingi 20,000, 30,000. Lengo lako nini? Watu wajue kwamba ni wewe ndo wasaidia wajane, wewe ndo wasaidia maskini, wewe wasaidia watu. Kwa hivyo utakapotoa sadaka yako katika mwezi huu wa Ramadhani, tahadhari sana na riaa, tahadhari sana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika matendo yako hayo utakayoyafanya, ukakosa fadhila, ukakosa thawabu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umeweka shirki ndani yake, umemshirikisha mwingine na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mja mwema atakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekuja, nataka malipo yangu, nataka niwe karibu na wewe, nataka thawabu zangu, kwa sababu nimesaidia wajane, maskini, nimejenga misikiti na kila kitu. Mwenyezi Mungu asema naam, umeyafanya hayo yote, lakini lengo lako lilikuwa utajwe kwamba wewe ni hodari, umesaidia, umejenga, umepeleka chakula, na mambo hayo ushafanyiwa huko duniani. Watu washakusifu kwamba wewe ndio ulikuwa ukijenga misikiti na madrasa. Kwa hivyo mimi nimejiepusha na amali kama hiyo, ushalipwa huko duniani, hapa kwangu huna kitu. Kwa sababu ya nini? Ikhlas imekosekana. Mtu wa tatu ni nani? Mtu wa tatu ni almujahid fi sabilillah, mtu aliopigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapigana kweli kweli, kajitahidi kusogeza ule Uislamu mbele, lakini ndani ya moyo anapigana sio kwa sababu litakuna kalimatullahi al-ulya, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu ende mbele. La, anafanya bidii, apigana kweli kweli, kata watu vichwa ili watu wapate kumsiba na fulani bana ni hodari wa kupigana. Ndio suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anirrajuli, kumhusu mtu ambaye kwamba yuqatilu shajaatan, apigana kwa ushujaa wa hali ya juu kabisa, wa yuqatilu hamia, na mwingine apigana kwa sababu ya kuonyesha kwamba jamii fulani, kabila fulani ni mahodari katika kupigana, na mwingine naye apigana kwa sababu ya kujulikana kwamba yeye ni bingwa. Ayu dhalika fi sabilillah, ni nani katika hao watu ambaye yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qatala, yoyote atakayepigana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, kwa ajili kilma cha Mwenyezi Mungu kiende juu, dini ya Mwenyezi Mungu iende juu, fahuwa fi sabilillah, huyu ndiye atakayekuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ama yoyote atakayepigana kwa nia yoyote, kwa lengo lolote, kwa sababu zozote, huyu hapati chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe uliofunga, hata kama utajitolea kufanya jambo lolote ambalo ni zuri, basi hakikisha kwamba umelifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, khalisatan liwajhillah.
Hili jambo nimelifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitaki ndani yake kusifiwa, kama Mwenyezi Mungu alivyomsifu mja wake Sayyiduna Ali karramallahu wajahu aliposema, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sayyiduna Ali alikuwa ni mfano mzuri sana wa kutufundisha ikhlas pamoja na mke wake Nana Fatima. Umetufundisha vipi? Wakati ambapo kwamba wameendewa na watu mbalimbali wenye kuhitaji. Kwa mfano Sayyiduna Ali na Sayyidatuna Fatima walishikwa na ugonjwa watoto wao Sayyidina al-Hasan al-Hussein. Homa ikawa ni kali sana, homa ikawa ni ngumu sana, mpaka wakaweka nadhiri, ya Rabbi, ukiwapoza hawa watoto wetu tutafunga siku tatu mfululizo kwa ajili yako ya Rabbal Alamin. Wakafunga. Walipofunga baada ya kupona siku ya kwanza, Nana Fatima imetayarisha chakula kiko tayari, wanataka kufuturu, mara sikia hodi hodi hodi, nani? Mimi ni maskini, sijapata chakula tangu jana, hali yangu imedhoofika. Nimeingia katika mji wa Madina nikaona hakuna mahala nikusudie nipate chakula ila ni hii nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akarudi ndani akamwambia Bibi Fatima, haya kile chakula ulichokiandaa, amekuja mwenye kustahiki zaidi maskini, tumpe. Bibi Fatima naye akaridhika, chakula kama kile ikapewa yule maskini, akala, akashika njia akaenda zake. Wakafunga siku ya pili, kwa sababu nadhiri yao ilikuwa ni kufunga siku tatu. Walipofunga siku ya pili, wakati ukafika wa maghrib, chakula kimetayarishwa, maandalizi yametayarishwa. Mara yatima amekuja naye abisha, hodi hodi hodi. Sayyidina Ali akinamwangalia, nani? Mimi ni yatima, sina familia, wazazi wangu wankufa, mamangu ankufa, sina mwenye kunipa chakula, nimekuwa hali ngumu kabisa. Kwa hivyo nimekusudia nyumba hii, najua nitapata chakula. Sayyidina Ali akatoa chakula akampatia. Walipotupatia chakula, yule bwana akala, ambaye kwamba ni yatima, wao wakalala siku ya pili kwa njaa, wakainuka na somu siku ya tatu wakafunga. Sayyidina Ali akaenda kutafuta cha kutafuta, akaleta nyumbani. Alipoleta nyumbani chakula ikatayarishwa, ikifika magharibi, mara akaingia teka katika mateka wa Kiislamu walioshikwa na makafiri, akapata fursa ya kutoroka. Akikimbia akiingia Madina ni magharibi, akiangalia nitakwenda wapi magharibi kama hini? Wacha niende nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia pale nyumbani kwa Mtume akabisha, Sayyidina Ali akatoka. Nani? Mimi bana, mimi nimeshikwa mateka. Niliposhikwa mateka leo nimepata fursa, nimetoroka na niko siku mbili njiani nakimbia mpaka hivi sasa hivi nimefika, niko taabani, nimeingia magharibi hapa, sijui nitapata wapi chakula. Nikasema nije hapa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akarudi ndani akasema, Mama Fatima, haya leo amekuja teka ambaye ni muhitaji zaidi katika chakula kuliko sisi. Bibi Fatima asema, chukua mpelekee yeye, sisi tutamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wamefanya mambo hayo ya kutoa chakula, kumlisha maskini, kumlisha yatima, kumlisha teka, na hawakuweza kupeleka salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya tatu leo tumefunga na twatoa sadaka na sisi hatuna chakula nyumbani. Wakamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambia Jibrili, nenda kwa Mtume Muhammad, toa habari kama hizo kwamba katika nyumba yako Mkwe wako Saidina Ali na binti yako Nana Fatima wamefanya ibadati saumi, wamefunga kwa ajili ya Mungu na wametoa sadaka kwa ajili ya Mungu, na hawakutangaza jambo hili kwa mtu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akateremsha aya hii iliyo katika surati Dahri, ama waweza kuita surati Linsani, kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi twawalisha chakula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum, hatutaki kwenu nyinyi jazaan, kulipwa kitu chochote, wala shukura, hatutaki kushukuriwa, wala hatutaki kuambiwa asante. Madamu mmepata riziki, mumetatua yale matatizo mlionayo, na sisi tuwashukuru kwa kule kushirikiana na sisi. Angalia nia zao, angalia hali zao. Nutimukum liwajhi llah, tumewalisha kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kulipwa jambo lolote wala hatutaki kushukuriwa kwa jambo lolote, insha Allah Taala. Na sisi katika kipindi hichi tuko katika saumu, tufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na jambo lolote utakalofanya katika kipindi hichi cha saumu, hakikisha kwamba umekifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.